Another good time, it's another good moment. Na tumeingia kazi. Na leo guys, kuna madamu wetu inaitwa Ivy. Mimi story yake pale venye imekuwa, mtoto wake aliuzwa. Sasa tunafuatia tujue mtoto tampata aje. Juu madam, hii story manzee imempe ni kama ako depressed, very depressed. Juu kila saa ananipigia tu simu kila saa. Franco uko wapi? Franco kunaendaje? Kuja tu nisaidie story yetu tujue venye itaendelea. Tulikuwa pale juzi na mkono venye mamake alifanya. Mamake mzazi kuna venye alifanya msichana wake. Aha. Nasikia ananipigia simu hapa. Hello. Poa sana hivi.
Umefika?
Eh, siku ya tulishika nyumba.
Eh, penye tulichukua nyumba ile siku.
Oh.
Eh,
Okay, unaweza teremka hapo chini basi.
Ni sawa.
Juu naona kama niko almost kufika hapo.
Oh, ni sawa.
Ateremkaga hapo chini tupatane.
Okay.
Sawa sawa. So guys, masikia ni hivi ananipigia simu. Na tu nimewaelezea. Huu madam amekuwa tu akinipigia simu kila saa, kila wakati. Kila saa na kila wakati anipigia tu simu. So hii story yake manze inasumbua, inasumbua, inasumbua. Ni story very emotional. Ni story yenyewe ungekuwa mzazi unajua uchungu wa mzazi, uchungu wa mtoto. So ni story hata mimi na feel nafaa tusaidie msichana wetu. Juu alitutafuta akijua ya kwamba atakuja kupata usaidizi. Na sasa juu tuna channel, hata nyinyi mafans mtupe support, mtupe mawaidha. Tunafaa kufanya aje mpaka mtoto wake apatikane. So mwenye nipigia simu director wangu, I think utaingia hivyo tuweze kuona kama utapata tena yeye. Au kasichana kahurumia sana. Saa zingine wanaume hata sisi tunakosea. Juu how comes umezaa mtu na mtoto amebarikiwa akapata kazi na kuachia mtoto, lakini na wewe unachukua nafasi ya kuuza mtoto ndio sijui upate pesa ya umalaya, pesa ya usherati. Na sasa badala ushow up uelezee mtoto alienda na njia gani. We kazi tu ni umalaya, uko na sijui charity, unachukua mpaka mama wa bibi yako unafanya mke wako. Ni mambo gani mwanaume? Kama wewe mwanaume hapa, kama ni mwanaume, hii kitu na feel aje? Imagine it's your daughter anafanyiwa hivyo, unaweza feel aje? Hii kitu manzi inauma, inauma, inauma. Sijaipatana kesi kama hii, lakini sawa tu. Tuomba tu Mungu atupee usaidizi, atupee njia na atupe pia uwezo tuweze kushughulikia hii maneno, na naomba na natamani ya kwamba itakuwa sawa, itakuwa sawa, itakuwa sawa. So guys, tuchukulia nani nyumba hapa kwa hii plot. Hii plot ndio tulipata ka bed sitter hapa, na ndipo iko tu sawa. Tunamshikia ka nyumba hapa mwenye atakuwa anaweza kutulia, mahali penye atakuwa anaweza kukaa, ndio at least mambo yake ikuwe sawa sawa, kabla tujue venye iko. Naona hivi ako hapa. Ivy, uko aje madam? Umekuwaje from the time tulikuwa na wewe?
Tumekuwa poa sana.
Umekuwa poa? Aha. Ni aje?
Poa sana.
Tunaweza ingia ama tu hapa?
Tukae tu kwanza nje hapa.
Eh.
Sababu wewe huku kuna kwanga top security.
Aha.
Hata funguo kumefungwa, funguo zikapanda huko juu.
Oh.
Sasa hata tuwezi ingia.
Hatuwezi ingia.
Eh.
Lakini hapa kwa safe, si ndio?
Pako safe sana, pako safe kabisa.
Hapa tu nikuweka kama mic haka. Ndio tuweze kusikizana vizuri.
Yeah.
Yes, umekuwaje?
Kumekuwa fiti kutoka ile time yenye tulihama. Hata ule caretaker ndo alinisaidia kupandisha kitanda, furniture.
Oh, okay, tulipata hapa.
Eh.
Na jamaa by the way si jamaa mbaya.
Si mbaya, guy amenisaidia. Amekuwa na mimi kutoka hiyo time ya kuhama.
Okay.
Tukapandisha vitu na yeye akanisaidia kupanga. Yeye ndo amekuwa hata amekuwa akinitembeza tembeza huku. Akinionyesha mahali maduka ziko. So yeah, niko safe sana.
Oh.
Kwa poa.
Uko poa? Najua stress ni mingi.
Stress ni mingi tena sana, hata zimeongezeka Franco. Zimeongezeka. Unaona kutoka nitoke kazi, nikuje kwanza kutafuta mtoto, vitu tu zimekuwa mingi kila siku kila siku. Vitu tu tofauti tofauti. Sasa kama juzi nimetumiwa leta huko kwa kazi nikiambiwa ati 3 days, in 3 days nikuwe kazi. Kama sivyo kazi yangu ni consider imeisha.
Sasa naitwa nani?
Kazi yangu ni consider imeisha in 3 days. Sasa Franco, mimi nashindwa in 3 days. Nitakuwa job kweli na hizi mashida zote zenye niko nazo?
Aya, utumia barua?
Bado sijapata mtoto. Nilitumia email. Bado sijapata mtoto.
Oh, email.
Bado sijajua venye nitatatua shida zangu. Sasa in 3 days nitakuwa job kweli, Franco?
Ni ngumu, ni ngumu.
Sasa hata sijui nianzie wapi. At this point sasa hata stress imeongezeka kabisa. Yeah, imeongezeka tu kabisa. Sasa hata nashindwa nifanyaje.
Na sasa juu hii story kulikuwa na boyfriend yako, ule ulikuwa bwana yako. Kuna rafiki yako anaitwa Charity na bado kuna mama yako.
Na mama bado.
Nani amekuwa mkiwasiliana na yeye kwa hii story kuu?
Franco, mimi hata sijui. Yaani kutoka bwanangu anionyeshe hizi true colors zake, hata sijakuwa nikiamini venye kumekuwa kukienda. Mara ni Charity mwenye alikuwa best friend yangu. Ndio huyo akanifanyia venye alinifanyia, akachukua nyumba yangu, akakatana vitu zangu. Mam ndio huyo tena na yeye. Ati my boy, my son, my son, na hizo vitu zote zenye wamekuwa wakifanya huko. Hata nashuku sana mam. Hii historia ya mtoto namshuku sana wakiwa na mzee.
Kuna venye anajua, kuna kitu anajua.
Na nimekuwa nimesikia so far huyo mzee ni kama alitoroka, hapatikani.
Mzee mgani sasa?
Si huyo bwanangu, huyo mwenye alikuwa bwanangu.
Huyo bwana yako? Alitoroka?
Alitoroka, hapatikani. Hapatikani. Charity siku nyingine amenipigia akinitishia hapa. Akiniambia huyo bwanako sijui sijui amekuacha na vitu zake ama like amenipigia tu amenitusi.
Charity sasa.
Eh, sasa ndo nikarealize hayuko, lakini mama hajanipigia. Sijui situation ya mama iko aje.
Na umempigia mama?
Sijampigia, nampigia nimwambie nini, Franco? Surely mimi siwezi mpigia, nampigia nimwambie nini?
Yenyewe ni ngumu, yenyewe ni ngumu.
After hizo ma stress zote zenye amenifanyia na huko kunipiga mbele ya watu, hata ajali ati juu saa amechukua bwanangu. Nitampigia kweli? Nampigia nimwambie nini? Hiyo niliachana na yeye, niliwaachia. Charity ndo alinipigia sasa, akaanza kunitishia akiniuliza kwenye nilimpeleka, sijui kama nilimchukua nimrudishe. Na ukumbuke bado Charity alikuwa na ka boyfriend hapo ndani. Hata unashindwa, kwani wanaendeleza nini?
Kale kaukedi kale. Bye. Na Charity ni rafiki yako kabisa?
Alikuwa rafiki yangu, sina kwambia ni
Rafiki yako aje sasa? Mlikuwa mnasoma na yeye ama mmelelewa pamoja?
Tulikuwa okay, tulijuliana college. Eh. Sasa mi nikamaliza shule, lakini sasa yeye hakuweza kumaliza juu ya fee. So venye mi nilipata job within the short 10 months period nimekuwa nikilipa hiyo fee yenye alikuwa amebakisha mpaka nikaimaliza.
Fee yake?
Fee yake yenye alikuwa amebakisha ya shule.
Ulichukua nini ya mzazi wake?
Sasa yes, ndo alikuwa rafiki yangu.
Mbona? Kwani ana wazazi yeye?
Mi ananga alikuwa anakaa na anti yake, lakini anti yake alimtupanisha. Sasa yeye ndo alikuwa anamlipia fee na sasa akuweza kuimalizia. So Charity aliacha akakuja huku nje kuanza kutafuta. So mi nika step in nikamsaidia kumaliza hiyo fee, akamaliza course yake. Sasa yeye pia I guess ni job tu anangojea kupata. But yeah, Charity alikuwa best yangu kutoka college. So hii situation I think ilianza ile time yenye walianza kuwa nusu huba wakiona bwanangu. So yeah, wakachukua na wakafanya mambo yao, wakaamua kunifanyia hiyo madharau. Franco, ijakuwa rahisi.
Naelewa, naelewa.
Haijakuwa rahisi kuimagine situation ya huyo msichana venye amenifanyia na zile vitu zote zenye nimemfanyia. Wakauza hadi mtoto wangu, anaita hadi mtoto wangu kiwete, Franco.
Be imagine.
Ah, hiyo imekuwa tu tough sana manzi, lakini anyway, sasa ni mam tena huko siwezi rudi. Huyo sasa afanye venye anataka, huyo sasa afanye venye anataka sasa.
Na sasa huyu mama yako, okay, hakuna mwenye mtu mko close na yeye sana, maybe ikuwe ni anko yako ama auntie yako side ya mama?
Ai, hapana, hakuna. Not unless wao nitafute juu hata siwajui.
Ama akina shosho guka.
Franco, nakwambia mimi niki grow up sijaipatana nao. Tukiwa huko home sijai kuja mtu nikaambiwa huyu anakuanga anti yako.
Na ushago kwani ni wapi? Ama mnanga ushago?
Ai, ni huku. Mimi naona huko nilizaliwa huko, nikalelelewa huko. Hakuna pali pengine tushaienda. Mimi najua Najua tu huko.
So unajua tu huko kwenu. Wa.
Najua hakuna place ingine najua. Sasa not unless wao watutafute, lakini si sisi. Juu honestly mimi hata sijui mtu yoyote isipokuwa mom na mwenye alikuwa na dad sasa, hata dad alipass. Hakuna mtu mwingine nilikuwa najua niki grow up.
Historia yako manzee ni emotional.
Sana.
Inaumiza.
Like tu sana hata mam venye niki grow up nashangaa mbona kwa hii venye familia zingine nasikianga endeni kwa macousins wenyu, kujeni huku macousins, like Hiyo Exactly.
Watu anzeni kujuana juana hivi na hivi.
Huku hata nje unaweza patana na mtu na hata tupitane ni hata labda ni wetu. Hata labda huku kwenye mama anakaa wako wengi hivi, labda ni mama hata alikosananga nao. Unaona venye mama anakuwa na nini mingi, kisirani mingi.
Hii kisirani yake haijaanzia saa hii, ni kutoka kitambo.
Ai, ni kutoka kitambo. Mimi niki grow up, Franco, sija grow up virahisi. Nime grow up nikipigwa. Sija grow up kama mtoto normal. So unaona hata nilikuwa nabebeshwa mamawe huku ati nijenge, ati hakuna kitu ya maana nafanya kwa nyumba. So mimi sija grow up kama, siwezi sema nime grow up kama watoto wa kawaida. Though sijainyimwa chakula ama nikanyima place ya kulala ama nguo, lakini hapo emotionally mama alini break nikigrow, haikuwa rahisi.
Wow.
Juu hata sasa niligrow up yani nikiwa peke yangu, ile design hata marafiki sikuwa nao. Ni hiyo tu Charity tulipatana naye college. Na yeye akafanya venye hakuna mtu mwingine nilikuwa najua kwa world yangu. Isipokuwa mom, yeye hivyo, hakuna mtu mwingine.
Na kusoma ulisomea day school ama boarding?
Nilisomeanga day school ndo ati nisaidie mom kufanya kazi.
Day school. So ukitoka shule ni kujia tu kwa nyumba, huwezi toka tena.
Kutoka shule kuingia kwa nyumba, kuosha vyombo ama sijui kuingia kwa shamba kufanya fanya kazi kiasi, kulala hivyo. The day na continue tu hivyo. Hata shule nilikuwa tu limited. Nilikuwa naambiwa siku yenye mtu ataijileta ati huku kwetu ati nimekuja kutafuta Ivy, sijui tuende wapi. Eh, ilikuwa mbaya.
Na sasa unajua kuna story nipe na shida. Huyu mamako ndiye mamako biological mother ama pengine ulikuwa mtoto wako adoptiwa?
Mimi sijui. Mimi
Juu ushaifanya uchunguzi wako?
Ah, ah, lakini mi I believe tu ni yeye mam juu sasa si, okay.
Juu kuna venye sielewi. Uko tu peke yako kwenu. Una brother ama sister. Tena mama yako kuna venye nakulia na mateso mingi. Nashindwa ni kweli alikuzaa kweli?
Ni yeye juu sasa hata tukiwa na dad, lakini nakwambia dad alipass nikiwa mdogo sana. Memories zenye niko nazo ni kidogo sana. Na hizo memories zinanionyeshanga tu yeye ndo alikuwa mom, yeye ndo alikuwa dad. Zijai nionyesha kitu ingine. So mom sijui kisirani ilinitoka wapi. Na si ati ako na stress za mtoto mwingine, ni mimi tu.
Ni wewe tu.
So sijui ni aje anakuanga.
Lakini mambo ya kusoma nini, kulipa school fees utakuwa na shughuli.
Alishughulika bedhe huko kote alishughulika. Juu alikuwa anajua nikipita nitaenda college, nikimaliza nitapata kazi alafu nirudi home.
Uanze kumsaidia.
Lakini sasa unaona tukakosana nikiwa college. So ikakuwa tough hapo, ndio maana tukiingia huko alinitusi hivyo akiniambia nilimsahau. Yeah, ilikuwa mbaya hiyo design.
Pole pole lakini. Sasa so far wewe unafikiriaje kuhusu mtoto wako sasa? Juu umekuwa ukinipigia simu mingi mingi.
Yeah.
Sasa ndio nimepata time kasema acha tu nikuje nisikie venye maybe kuna plans zingine.
So unakumbuka mkiingia kwenda kuongea na Charity kwa nyumba, nikakwambia mi siwezi, niko na rafiki anaweza nisaidia pesa kiasi, tunaweza ongea. Huyo rafiki alikuwa ni rafiki yangu fulani anaitwa Hadija, anakwanga huko Isiolo. Huyo ndo like mtu tulikuwa tunaongea naye nikiwa huko job. So nilimpigia nikamuelezea situation yote, like situation tu yote venye iko. So yeye venye alinisaidia, alinipatia namba ya kazini yake. Akaniambia kazini yake anakuanga polisi. So huyo Eh, kuna kazini yake polisi.
Oh, sasa huyu Hadija kuna kazi yake polisi.
Akanipatia namba. Mi nikapigia huyo polisi, akaniambia alikuwa Mandera, lakini sasa alihamishwa, amehamishwa tu juzi. Hiyo time alikuwa Mandera. Akaniambia amehamishwa tu juzi juzi, amepostiwa hapa Nairobi. So ako within, ni pahali naweza mtrace haraka haraka. So akaniambia huyo ni polisi na anaweza nisaidia kufuatilia hii kesi ya mtoi. So yeah, hapo niko na hope juu ya Hadija kunisaidia hivyo. Lakini sasa sijui nitamove aje juu sasa Franco nafaa nikuwe kazi in 3 days. 3 days from now nafaa nikuwe kazi. Polisi ni nishampata. Sasa sijui to move haraka nirudi job ama ni aje. Juu kwa sababu like siwezi jaribu tu kuimagine nimepoteza hiyo kazi saizi nikiwa na hizi mashida zote. I have to go back. So sijui huyu polisi tumtafute akuje tufuatilie hii kesi as early as now. Ndo by the time hizo 3 days zimeisha nikuwe at least najua niko mahali.
Na sasa nakumbuka juzi ulikuwa umeniambia story ya polisi mwingine ulikuwa sijui umeripoti ni nini.
Eh,
Na ukasema sijui kuna venye alikuwa nakwambia 1 2 3 kuona utaweza.
huyo tukakosana, huyo hata tukusaidiana.
Huyu naye sasa mwenye umetumiwa namba yake. Huoni kama atapitia ile njia?
Sidhani huyo hata tuliongea na simu, alikuwa na heshima mingi sana. Huyo tuliongea na simu. Hadija alinipatia mtu mzuri, mtu tunaweza saidiana Kabisa, huko job tunasaidiananga sana.
Tena Hadija rafiki yao kabisa.
So ye alinipatia namba, tukaongea na huyu, hatujapatana in person lakini tumeongea juu tuliongea naye nikimwambia hiyo situation venye iko. Sasa venye aliniambia amekuja Nairobi nikafurahia sana juu nilikuwa najua at least akiwa huku Itakuwa easy.
Okay.
So within the 3 days naweza kuwa nimefika mahali nirudi job, nione maybe kama naweza pata ka chance kingine hata kama ni mwezi ingine moja, niende niongee na mkubwa. Juu sana unajua siwezi ongea naye kwa simu.
Kweli, hataelewa.
So within the 3 days nikiwa nimefika mahali naweza rudi job, niongee na mkubwa, nimwelezee situation kidogo tu venye iko, alafu maybe anaweza niextendia nipe mwezi ingine, na mimi nikirudi nifanye double.
Oh.
Na I believe atasikia, I believe tutaelewana.
Ah, iko tu sawa. Basi mpigie simu kama haikupea namba.
Nimpigie?
Za mpigia. Za mpigia simu. We. Cha nani Ivy? Mimi nakuhurumia tu. Unapitia tu mashida kila saa.
Eh.
Labda tusikie na venye anaongea tujue kama mtu mzuri.
Hello, habari mkubwa?
Nzuri.
Uko poa?
Tunaongea na nani?
Unaongea na Ivy, yule msichana alikuelezea kesi ya mtoto wake.
Eh.
Eh.
Okay, sasa mimi siko Mandera, niko Nairobi.
Eh, uliniambia uko Nairobi.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka tupatane leo.
Sasa utafika Nairobi leo?
Eh, nitafika Nairobi.
Ehe.
Eh, ndo tufuatilie ile kesi sasa.
Sawa sawa, nitakusaidia.
Ehe.
Yeah.
Hebu muulize aje.
Ndio nisikie vile mambo yako.
Eh.
Nielezea vizuri, nitajua vile nitakusaidia.
Eh, eh.
Haya.
Unajua Hadija ndo alinisaidia, si ndio?
Oh, ni Hadija?
Eh, Hadija aliniambia nyinyi ni cousins.
Eh, Hadija ni cousin yangu.
Oh, yeye ndo alinipatia hii namba.
Ehe.
Ndo nikakuelezea hii situation venye iko. Sasa tukuje Nairobi?
Eh, njoo Nairobi.
Ni sawa.
Ukifika utanipigia.
Nairobi side gani sasa?
Sawa. Sasa tutapatana Nairobi side gani?
Ehe. Kwa ukifika Nairobi nipigie, ukifika stage nipigie, nitakuchukua.
Ni sawa.
Yeah.
Haya, nimeshukuru.
Haya, asante.
So umesikia venye amesema? Tuende tukifika hapo stage atatuchukua.
Hapana, mi nafikiria siku hizi watapeli ni wengi sana.
Aha.
Bora tuende Nairobi. Mbona sikuje huku mahali?
Na kuna jua ni sisi tunataka hiyo usaidizi.
Eh, okay, tunaweza mtumia hadi fare. Sisi hapa tukiwa hapa Ruiru. Okay, juu venye naona amesema Nairobi, si ndio?
Eh.
Nairobi mimi na wewe kwenda kule kubeba director hizo means and transport itakuwa kama tunatumia pesa mingi kuliko yenye yeye anaweza tumia kwa peke yake, si ndio?
Eh.
Hata umemwelezea vizuri na pia kumepoa na Hadija kazi, si ndio?
Eh.
So ni mtu anaweza kutrust tena mwana polisi, unajua hakuwa raia au ni mwana polisi, hawezi ogopa raia.
Eh.
So mimi na think unaweza mpigia simu maybe mconvince, mwambie akuje kwenye tuko.
Ni sawa.
Ah.
Okay,
Juu unaona sisi tukienda huko itakuwa na gharama mingi kuliko yenyewe yeye atatumia peke yake. Unajaribu tu kumconvince, mwambie akuje juu hata huu bwana yako kuna venye unasikia uko in security. Unajua venye alienda wapi?
Haya, tujue kwenye alienda.
Unaona? So hiyo kuingia magari ni kuta mbalimbali. Unajua kuna unaona security yako iko fiti. Si ndio? Mconvince tu.
Hello.
Hello mkubwa.
Yes sir.
Nilikuwa nauliza unaweza kuwa uko busy sana?
Hapana,
Au yuko busy?
niko busy.
So nimeongea hapa na wenzangu na tumeona ni easier wewe ukikuja Ruiru kwenye tuko than sisi tukikuja wote.
Ehe. Oh, Ruiru.
Eh, eh, ukuje Ruiru.
Hata mtumie location. Mtumie location.
Utajua ni wapi?
Nitakutumia location.
Okay, sawa.
Eh, hiyo ndo easier juu sasa tuko wengi Na tukikuja itatuharibia tu mahesabu zingine.
Yeah, hata mimi naona hivyo.
We hebu we kuja huku Ruiru tupange hiyo mambo.
Hebu niangalia location na simu nikuje.
Sawa.
Haya.
Okay, asanti.
Haya.
Okay.
Na inaonekana mwana polisi si mbaya.
Hiyo ni easier. Ako sawa. Eh, si mbaya.
Si mtu mbaya.
Nakwambia tulikuwa tumeongea. Si mbaya kabisa, ni mtu wa kutrust.
Yeah, mtu ana trust huyo.
Eh,
So umtumie location.
Eh, nisha
Mtumie location.
Yeah, at least. Sasa lakini asiombe hiyo watu na wao. Yeah. Lakini mbona umetuma na rafiki yako, itakuwa na maneno mingi huyo. Tutaenda pale tumsikize. Tuangalie menendo yake ni nini. Ndio at least tujue kama atatusaidia.
Ni sawa. Nishamtumia location.
Tumia location.
Eh.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Yeah, atakuwa hapo within a short period. Amesema yuko busy. So I guess ni kutoka tu anatoka.
Watu anatoka.
Eh, sidhani atatuweka sana.
Okay.
Alafu nilimwambia pia story ya job ya 3 days. So pia yeye anajua anafaa kumove fast kwenye yako.
Oh, By the way.
Anafaa anajua ni kuchangamka juu sasa within those 3 days nafaa nikuwe nishaenda. So I believe tutasaidiana tu hapa.
Okay. So plot iko sawa hii?
Plot iko sawa kabisa, ni safi.
Na maduka, mlikuwa mnaenda kwa duka wapi?
Eh?
Duka naenda kwa duka wapi?
Na hapa hivi.
Oh, kuna duka na hapa.
Eh, kuna hapa hivi duka.
Utasikia niko na kiu ya maji, na hapa tununue tu maji at least. Kinionyesha hizi mamtaa mtaa.
Kuonyesha huku venye Eh, security iko tight kabisa.
Security iko sawa huku? Okay.
Kuko tu sawa kabisa.
Ah.
Eh.
Nafika pale kwa duka ninywe tu maji. Lakini kwa nyumba kuna kitu kukula?
Eh, niko sawa mimi.
Oh, ulijisort?
Eh, nilijisort.
Okay.
Nilijipanga kabisa.
Ah.
Eh.
Sawa.
Nilijipanga na kila kitu. Kale kama dress ulininunulia, alafu ile gas yenye nilichukua. Eh, nilijipanga panga tu kidogo.
Shopping hapa na pale kidogo kidogo.
Shopping hapa na pale. Si nilikuwa na savings. Nilikuwa nimejipanga, Franco. Nilikuwa nimejipanga.
Okay.